Ila yaumiddin. Thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea ziada ya rahma mpenzi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kusema kweli nimehemewa kupewa kipaza sauti kusema baada ya kusema shekhe. Kwangu mimi ni mzigo mzito, napata kigugumizi na nakaribia kukosa maneno ya kusema, lakini kwa kuwa ni amri yao hawa mabwana kwamba nisimame hivyo hivyo niseme, basi inshallah kwa baraka zao niweze kutamka lolote. Ya kusemwa ni mengi kwa munasaba tulionao, lakini kutokana kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqali, mimi niyazungumze yale maneno ya al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Al-Imamu Shafi'i anasema al-akhdhu bil usuli min af'ali dhawi al-uquli, al-akhdhu bil usuli min af'ali dhawi al-uquli, kufanyia kazi Qur'ani, kufanyia kazi sunna za Mtume Muhammad, kufanyia kazi ijma' za wanawachuoni, kufanyia kazi ule msingi mwingine wa nne ni katika mienendo ya watu wenye akili timamu. Watu wenye akili kila wanaolifanya basi huwa wanaangalia Qur'ani inasemaje kuhusiana na hilo, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inasemaje kuhusiana na hilo, kisha wananyanyua hatua moja kuliendea hilo, ikiwa wamekuta kuna maneno yanayowapa ruhusa ya kuliendea hilo. Sheikh Abdurrahman Nasr Kizundu hafidhahu Allahu wa raahu wa kathara amthalahu, Mwenyezi Mungu amweke kaka yetu huyu. Ni kijana ambaye akili yake inafanya kazi vizuri kuwakusanya watu katika sehemu yake hii, japokuwa imekuwa ni finyu kwa macho ya kawaida, lakini ni pana sana kwa jicho la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuangamiza gharama zake kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ni abqaria kubwa sana. Hii ikijulisha juu ya jambo, basi inajulisha juu ya ukali wa kutafakari majambo ambako Allah tabaraka wa taala amembariki kijana huyu. Kikubwa ni mpongeze, na kwa kumpongeza hapo hapo sisi tunatakiwa tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amjalie kutafakari mambo kama haya, mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kinyume chake tusimuonee hasadi kuona kwamba yeye mwenzetu ametutangulia katika kuyatafakari na kuyaendea mbio majambo kama haya yenye maslahi mapana na Uislamu, kwa sababu tukimuonea hasadi tutakuwa tumeingia katika ugomvi na Allah subhanahu wa ta'ala. Iyakum wal hasada fa innal hasada yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhataba. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tumuombee dua tu. Tunapomwombea dua Mwenyezi Mungu amthibitishe katika njia hii, basi matokeo yake na sisi Allah atatuinua. Yani tukimwombea dua Sheikh Abdurrahmani, tena sio hapa mbele ya kipaza sauti kwa kutafuta ria, huko tukiwa peke yetu tumuombee dua kijana huyu, Mwenyezi Mungu amnyanyue zaidi ya hapa alipo, basi na kuhakikishieni Allah na sisi atatunyanyua, kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume Muhammad, ma min abdin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaibi illa qala al-malaikatu walaka bimithlin. Mtu ukijificha peke yako ukakaa ukamwombea dua Sheikh Abdurrahman, basi malaika ndo wanaoitikia ile dua na wanasema na wewe Mungu akupe mfano wa hayo unayomwombea mwenzio. Geuza upande wa pili, Ukikaa ukamwombea dua baya kijana yule, Mwenyezi Mungu amporomoshe na amdondoshe, maana yake malaika watakuwa dhidi yako wewe, wanakuombea Mwenyezi Mungu mporomoshe yeye kwanza. Sasa dua ikishaombwa na malaika tena haihitaji Ahlal Badri, haihitaji Wasilatu Shafi, haihitaji chochote, hiyo imekwenda moja kwa moja. Dua ikiombwa na malaika. Kwa hiyo sisi tumuombee dua yeye na Mwenyezi Mungu na sisi atatuinua. Yule mtu mwenye busara na hikma Adham Sharqawi, nikimaliza katika kitabu chake cha Ayyuhal Walad, kitabu chake alichokiita Assalamu Alaika ya Sahibi, alisema idha kunta ta'taqidu annaka lan tartaqiya illa biisqati ghairika saqatta qabla an tartaqiya. Ikiwa katika maisha yako wewe unaamini ili wewe unyanyuke wenzio waporomoke wadondoke, basi itakuwa tayari umeshaporomoka kabla hujakwea hujanyanyuka. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atujalie kila la kheri na atudumishe katika mambo haya ya kheri, na Shekhe Mwenyezi Mungu akuunge mkono katika jambo hili liwe kubwa zaidi ya hapa lilipo. Wala afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.